Na kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania imempongeza mmoja wa washindi wa mwaka jana wa shindano la J Millions, Irene Mrema, kwa mafanikio aliyofikia baada ya kupata fedha zake na kuzitumia katika kuendeleza maisha yake. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Bi Irene Mrema aliyekuwa mkazi wa Kawe jijini Dar es Salaam hivi sasa ni mkazi wa Goba nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam katika manispaa ya Kinondoni, ambapo baada ya kujishindia kitita cha shilingi milioni 100 ameweza kumaliza nyumba yake na kuhamia yeye na familia yake. Meneja uhusiano wa Vodacom Tanzania Martin Ankuru amesema sababu za kumtembelea mshindi huyo ni kuondoa dhana kwa baadhi ya watu wenye imani potofu kwamba washindi wa promosheni mbalimbali wamekuwa hawapatii fedha zao kwa wakati, jambo ambalo sio la kweli.
Tumefika siku ya leo kuja kushuhudia, tujue kuwa washindi wetu ambao walijishindia hivi vitita wamevifanyia nini hivi vitita vya fedha. Kwa hiyo siku ya leo tumefika hapa kwa mshindi wetu ambaye anaitwa Irene Mrema. Tumeweza kujionea ni kiasi gani Vodacom ilivyobadilisha maisha ya huyu mshindi.
Ninawashukuru pia kwa sababu nilikuwa na ujenzi ambao unaendelea, niliweza kumalizia nyumba yangu kama unavyoona sasa hizi nimehamia. Na kwa wale ambao walikuwa wanasema kweli hizi pesa huwa ni uongo au hawapatiwi, nataka niwaondoe huo wasiwasi. Hizi promotion za Vodacom ni za ukweli na pia huwa wanatoa.
Promosheni ya J Millions ilianza mwishoni mwa mwaka jana na kumalizika Mei mwaka huu ikiambatana na zawadi mbalimbali kwa wateja wa Vodacom. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.